Ushuaia.
Nawakaribisheni katika kipindi kipya kinachoitwa Hapa na Pale. Jina langu naitwa Niyonzima Omari, kwa jina maarufu Papa Fololo. Kwa leo hii nina makameramen wawili, Julien pamoja na DM. Hawa ni watu ambao wapo nyuma ya kamera, na vile vile nina wageni katika studio zetu. Nazidi kuwakaribisheni ili muweze kupata mengi ambayo tumekuandalieni. Moja kwa moja najielekeza kwa aliye kushotoni kwangu. Unaitwa nani?
Ndiyo, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa kwa jina la Justin Kigango Malenga.
Kama mnavyomsikia anaitwa Justin Kigango, lakini pia kwa pembeni kwa mara nyingine pia tuna mwingine ambaye atajitambulisha jina lake.
Ya, kwa majina pia naitwa Thomas Sankara Malia Mungu Venasi.
Lakini sio Thomas Sankara yule ambaye ni muhanga katika urais. Naam, leo tumewaleteeni mada mbele ya meza hapa ambayo inazungumzia kuhusu swala zima la utofauti wa maisha ya nchi za wazungu, hususan hapa katika nchi tunayoishi ya Canada na maisha ya nyumbani huko tulipotoka Afrika. Lakini kwa vile hapa tuna mgeni ambaye kafika juzi na gari la mabawa kutokea Afrika, tunapenda ili aweze kutufahamisha utofauti wa wiki mbili hizi akiwa yupo hapa nchini Canada na huko alikotoka nyumbani Afrika, hasa Afrika Mashariki. Aweze kutufahamisha kipi ambacho ameanza kumisi kule nyumbani Afrika. Karibu Bwana Justin.
Ndiyo, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali nzuri ambayo umeniangushia. Kweli kumeutofauti sana jinsi umesema kwa hizi wiki mbili ambazo nimefanya hapa, na kwa wiki hizi mbili kichwa kyangu kweli kabisa kingaliki huko ambako nimetoka Afrika, na nina baadhi ya mambo mengi sana ambayo ninayamisi.
Kama yapi?
Na ndio kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuwa ambacho ninamisi cha kwanza kabisa ni chakula.
Naam. Oh.
Ndio wakati nimefika hapa nimekutana sana ugumu, na ugumu wa kwanza ni chakula. Huku kwenu Ulaya, Kanada sana hapa, kitu kia kwanza ambacho nimekutana, mambo yote yanatoka kwenye friji, na kitu ambacho kinatoka kwenye friji nimekisikia kwamba kimepoteza onjo.
Sawa sawa.
Napokula kabisa nasikia onjo hakuna. Lakini kwetu jinsi unavyojua, kama ni chakula ya kutoka kwa maji hapo hapo kinatoka kwa maji nyumbani na mchungu sahani nakula.
Kwa maana kwamba samaki na vinginevyo vinavyoishi baharini.
Kama ni mambo ya kutoka mu shambani huko, natoka ni shambani, mchungu, sahani nakula.
Ndio. Ikiwepo mihogo, maharagwe, kadhalika.
Mambo yote kama kawaida.
Yeah.
Lakini sasa ni utofauti hapo kwenu. Nimeelewa kwamba ni mambo ni asilia. Maisha ya huku ndiyo imesababisha mambo yote mbele ya kukula ipite kwanza kwenye friji. Na ingine kitu sana ambacho nimekutana, sijui gisi naweza kukiita kwa Kiswahili, klima,
Hali ya hewa ndio.
hali ya hewa. Nimekutana kwamba ni ngumu sana. Unaona kama nimefika wakati baridi iko, ninapofanya utofauti hali ya hewa ya kwetu na ya huku, nimekutana kuna utofauti mrefu sana. Baridi huku nasikia kuna baridi ambayo sijawahi kusikia. Huyu kama mambo inanifanya ni misi sana nyumbani.
Ndio bado inaanza baridi kwetu kuna.
Braza wangu, huku si rahisi. Hii tu kidogo ambayo nimesikia kwa wiki mbili, nasikia kutakuwa utata. Wakati mnaponiambia na bado hapa ndio mwanzo, nasikia kabisa ni hatari. Nitamisi sana huko kwetu. Na kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo kwetu tunapochunga ile asilia ya kwetu, najisikia kabisa kumisi sana kwetu.
Yeah.
Na ni mengine ni orodha mrefu sana, ambayo siwezi kuyahitaji.
Na bado tutarudilia katika mambo tofauti ya huko Afrika ambayo bila shaka umehamisi, na vile vile tujielekeze kwa Bwana Thomas Sankara ambaye pia ni mkurugenzi wa TV hii, anaweza akatufahamisha utofauti yeye ambao ameuona kwa hapa Ulaya, hususan katika nchi ya Canada, kwa sababu sasa hivi yeye mwenyeji, kile ambacho anaona ni kizuri zaidi katika nchi hii.
Haya.
Karibu.
Kiukweli nashukuru kwa kunipea nafasi. Ya, nimekaa muda miaka ya kutosha karibu 4, 5, 6 kwenda huko juu. Mimi kipekee nimependa kwanza, pole kwa ndugu Justin ambaye amekuja na baridi haujaisikia. Hii ni ile Wafaransa wanasema avant goût. So baridi, kuna mama ya baridi inakuja mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, ile ndio kabisa. Kama hujanunua ile manteau, hapa tunaita manteau, nguo ya baridi, utasumbuka na baridi, lazima uende utafute manteau.
Asante sana.
Na vile vile hadi barafu zinadondoka, tope za huku barafu.
Barafu bado tope za huku pia ni nyeupe tofauti na za kule nyumbani.
Braza wangu si rahisi.
So Canada kipekee naweza sema nimeipenda. Nimeipenda kwanza, imekuwa nchi, niseme nchi ya pili kwangu kutoka nchi mama ama bara mama Afrika. Canada imekuwa nchi ya pili kwangu na ni nchi nzuri sana, ni nchi nzuri sana hususan ukija kwa masuala ya maendeleo, ni watu wameendelea. Na hapa ukiwa hard working, ukiwa mtu unafanya kazi kwa bidii, utaona matunda ya hii nchi. Na ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana, unafanya kazi lakini pia unapenda mambo ya kukosi sana, ukipenda mambo ya kudepense, kitu kinatoka unataka, hautaona matunda ya hii nchi. Lakini ni nchi nzuri sana. Kwanza ni nchi ya amani, pili ni nchi ambayo kila mtu anaheshimia mtu mwingine, kila mtu anaheshimu haki ya mtu. Hakuna haki ya mzungu na hakuna haki ya mweusi. Sisi wote tuna kipimo kiko sawa sawa. Ukienda kwa benki, ndugu Justin, bon, nafikiri umeshaiona hiyo. Ukienda kwa benki, ukipata ni wewe mtu mweusi ulitangulia mzungu kuwa kwa line, kuwa kwa ile line, anakuheshimu. Ukipata ni mzungu yuko kule mbele, unamuheshimu. Ukipata ni Mwarabu, donc ni nchi ambayo kila mtu anaheshimia mtu mwingine. So na mimi kivyangu nasema ni nchi nzuri, ni nchi ambayo inaweka watu wote sawa sawa, uwe maskini uwe tajiri, hakuna mtu wa kuonea mtu mwingine. So na ni hiyo ningizungumza kipekee kama mazuri ya nchi ya Canada.
Naam, mtazamaji wetu mpenzi, hebu kwanza tushuhudie hili ambalo ameliongea Sanogo katika runinga ili tutazame hali halisi. Bwana Toma, nikirudi kwako Bwana Toma hapa, nimeona au tumeona wote na watazamaji kuwa kuna picha mchanganyiko, licha kuwa kuna utaratibu huo ambao unaheshimika kwa wote, lakini picha mchanganyiko hapa nimeona kuna watu aina tofauti. Nimeona Wachina, Wahindi, nimeona Wazungu, nimeona Waafrika. Hususan unaweza ukatufahamisha kwa hapa Canada, unadhani kuna aina ya watu gani ambao wamekusanyika hapa kwa ufupi?
Canada ni nchi ambayo ina mchanganyiko wa watu wengi, na kuna watu weusi wa Afrika, kuna Wahindi, kuna Waarabu, kuna wa Chinese, kuna wa Mexico, kuna wa Portugal wanaishi hapa. So ni mchanganyiko wa watu wengi ndio wanatengeneza nchi ya Canada, wanatengeneza ile uraia wa Canada. Na unapokuja huko mgeni katika hii nchi, kuna Kuna utaratibu fulani government ya hapa Canada imeutengeneza toka walipofikiria kuleta watu weusi hapa, kuleta ma immigrants, sio watu weusi peke yao. Wanapeaga mtu akikuja, ukikuja na serikali na government unapewa dola 600, 600, 800, ina depend na province ambayo uko ndani. So unapewa dola 600 hadi dola 800, inakukizi kulipa nyumba, kununua hii tiketi ya basi, na inakusaidia. Na kuna watu pia wanakuaga wako pale kukusaidia kuonyesha hii ni soko, hapa unaweza chukua basi, hapa unaweza chukua metro. Metro ni train, ni
Treni zinazopita gari za moshi zile zinapita mwendo kasi ya chini ya ardhi.
gari za moshi. So kuna hizo ma services zinakuwa zinasaidia wale watu kuwaongoza ambao ni wageni wanakuja kwa hii nchi ya Canada, lakini ni nchi nzuri sana.
Kwa hiyo hata mtu akipata kazi, kipato anachokipata unakadiria kama inaweza kuwa kama kiasi na dola ngapi?
Bo hiyo dola 600 hadi 800 ni wale watu wageni ambao wanakuja, ni pesa ambayo serikali imekadiria kwa sababu ukikuja usijisi hauna kitu mfukoni ya kukukizi kwa mahitaji, lakini unapoenda kwa kazi, unapoanza fanya kazi, wengine wanapata hata dola 1200 kwa wiki mbili, so dola 600 kwa wiki moja au 500 kwa wiki moja, ina depend na kazi ambayo umepata. So na unapokuwa mgeni unakuwaga unaenda umepata hii kazi, uko na jirenseigner, uko nachukua ma renseignement kwa makompani zingine. Ukiona pale kwenye uko mshahara iko chini kidogo, unaenda kwa kompanyi ingine, inakupatia mshahara wa juu kidogo, unaenda kule. Lakini kwa ule mtu anayefanya kazi hapa Canada ana maisha mazuri, kama sio mtu wa kutamani tamani. Unajua hizi ni nchi za wazungu na zimeendelea. Ukikuwa mtu wa kuona hiki kitu kinatoka, TV nzuri inatoka, unataka kwenda kuchukua, gari mpya inatoka, unaenda kuchukua, kitanda kizuri kinatoka, so hauwezi fanya kitu chochote. Lakini kuna watu wamefanya maisha hapa Canada, wana maisha mazuri sana na wanaendelea vizuri kabisa. Kuna watu ma immigrants, hususan mimi nawafahamia wengine wanatoka kwa community yetu ya watu Waswahili ama Wakongomani, wana maofisi, wana makompanyi zao, wana makampuni, wamenunua manyumba, wako hapa Canada wanajiendeleza. Ni kama vile wa ndugu zetu ambao kwa Afrika, ukikuwa mtu wa kupenda tamaa hauwezi fanyikisha maisha, na ukiwa mtu wa kufikiria juu ya kesho utafanyikisha maisha.
Mpenzi mtazamaji, umesikia kwamba maisha ya Canada ni kutokana na akili yako, lakini serikali imetanguliza kuwasaidia raia ambao wamechukuliwa kuja kuanza maisha hapa, na serikali haijawatupilia kama ulivyomsikiliza ndugu Toma akiweza kushuhudia hilo, na hasa ni kutokana na ule upeo wa kikazi. Mtu unaweza ukapata ukatengeneza hata dola 2000 na kuendelea kwa mwezi mzima, lakini ikiwa hujafanya kazi basi serikali haikutupi mkono, inakupa kuanzia dola 600 hadi 800 kwa mwezi mzima. Na vile vile tu la kuongezea, hata ukiwa umeanza kusoma Kiingereza au Kifaransa, basi huwa kuna posho sawa na dola 240 ambayo inakusapoti ili mradi usinakosa kinywaji ukiwa shuleni wala usafiri unapoweka mafuta ya gari au unapopanda basi. Lakini kabla sijaachana naye Bwana Sankara Toma, ninapenda niweze kukuuliza swali ambalo limetoka kwa ndugu yetu Justin ambaye ametoka sasa hivi katika nchi za huko nyumbani Afrika. Amezungumzia kwamba maisha yetu au maisha ya hapa Ulaya hususan nchi ya Canada, amevyoshuhudia kwa siku chache za wiki mbili tu aliyopo, kila kitu anagundua kwamba kinatoka kwenye friji. Je, ni kweli au bado mgeni hajajua soko zingine?
Ya, ni kweli chakula hapa wanakiweka kwa kulingana na mazingira alivyozungumza, hali ya hewa ya hapa. 'Cause kuna chakula mara nyingi hapa wananunuaga chakula kingi, mtu anaweza enda sokoni anunua chakula mwezi mzima. So kile chakula juu kisiharibike, kingine anakikizi kwa fridge juu kikae hapo. So na kile ambacho unakizi kwa fridge unapokitoa ladha kabisa si nzuri, lakini si ambao tunaishi hapa tumezoea kula kile chakula tunasikia ni kizuri bado. Ye bado anatoka nyumbani ana ile hali bado ile hewa ile natural ya nyumbani bado ndio anaona kama ni tofauti. Na sisi tunapoenda nyumbani wakati mwingine tunapokula kile chakula cha nyumbani tunasikia hakina ladha, si kama hichi chetu huku. Ni hivyo. Na cha huku kinapopigwa hata kama hakina ladha, wamama wanajua venye wanatengenezaga, wanatia maviungo viungo vitu vitu, ukikula unasikia ni kizuri kabisa.
Hakika mpenzi mtazamaji, kama umevyosikia kuna masoko Kama mlivyomsikia alivyozungumzia, kuna masoko aina tofauti ambayo yanauza vyakula aina tofauti, mboga mboga kadhalika, kila kitu kipo hapa Canada ambavyo vinatoka sehemu mbalimbali. Lakini kwa kutokana na ubize wa kazi, ubize wa mtu kutoku kwenda na kurudi, huwa ananunua vyakula vingi na kuweka kwenye friji. Haya ni maendeleo ya maisha, haya ni kutokana na maisha ambayo yanaendana na umuhimu wa kujua kesho nitakula nini. Lakini tujielekeze pia kwa Justin kwa mara nyingine, aweze kutufahamisha kutokana na Sanogo, ndugu Sankara alivyoweza kutufahamisha kuwa kuna utofauti bwana. Hapa umesikia kwamba kuna utofauti wa maisha ya hapa Ulaya na huko Afrika, akilenga hasa kama mtu unaanza maisha serikali na kukidhi mahitaji. Afrika je, ikiwa mtu hana kazi, serikali za nyumbani huko zinakidhi mahitaji kwa watu, kulipa hela ya nyumba, hela ya kula, kununua nguo, kama hana kazi, ingawaje kiasi fulani kimaisha huko?
Nashukuru sana bwana mtangazaji. Kweli hiyo ni swali ambayo inaniuma roho sana na inanitatiza kusikia hayo maelezo sana marefu, kuona kama government ya zingine nchi na nchi kama hii ya Canada inasapoti watu mpaka kwa hiyo kiwango.
Kulikoni?
Kweli kwetu Afrika na hasa huku ambako nimetokea tuna matatizo sana. Unaona kama siasa ikikuwa chini, mambo yote yanaharibika. Maisha ya wananchi inakuwa ni machafuko. Wananchi hawawezi kuishi maisha mazuri kama siasa sio nzuri. Hayo yote ambayo Bwana Toma amezungumzia ni mageni kwangu, ni mageni kwetu, na kila mtu ambaye anayetufuata, mtu ambaye ametoka Afrika, hasa kwa nchi ambayo tumetokea, kweli ni mageni. Na basi nawazia kama siasa yetu ikiwa nzuri, ikitengemana, wa viongozi wakikuwa na upendo wa nchi zetu, wanaweza kutengeneza nchi yetu, nchi zetu za Afrika mpaka kufikia hiyo level ambayo nchi kama hizi za Canada zimeendelea mpaka kwa hiyo level. Nawazia kama njo mafupi tu ambayo ningeweza kujibia kwa hiyo swali.
Yani ina maana kwamba kila kitu Afrika kipo, nchi tajiri, lakini wanasiasa wanajali maslahi yao kuliko raia wao.
Bwana mtangazaji, tuna nchi nzuri, nchi ambazo zina mali, na kuna watu hata kwa mambo ya siasa hizi nchi zinakuja kwetu kukamata mali yetu na inajenga hizi nchi, lakini sisi ambao tunapana mali, tukuwa maskini. Hiyo siasa hatuna.
Biashara ni jambo la kawaida kama mnavyojua. Kufanya biashara ni jambo la kawaida. Nchi zinaweza zikatoka hapa zikaenda Afrika na kununua bidhaa na kufanya biashara kwa maelewano na viongozi, hiyo sio mbaya. Lakini kwa kumalizia, Sanogo, Bwana Sankara, hapa tunasikia kwamba kuna pesa ambayo inapatikana, serikali huwa inawapa watu na watoto. Unaweza ukalithibitisha hili, pesa hiyo inatolewa kiutu au ni mkopo? Kwa ufupi.
Kama nilivyosema mwanzo, kuna pesa huwa zinatolewa kusaidia familia na watu ambao wanaingia Canada wageni. Kweli kwa watoto kuna pesa zinatolewa pia, lakini kwa wazazi wote, kila mzazi atakayeona hii video ambaye anaishi hapa Canada, iza Canada, Marekani, nchi whatever ingine kama Australia, watoto huku Ulaya wana gharama nyingi. Wana gharama nyingi hususan kama ulivyosema, hakuna shule ya Mkanada hapa na hakuna ya mtu mweusi na hakuna shule ya mzungu. Shule mtoto wako akiwa mweusi anapoenda ndio shule mzungu anaenda, ndio shule mtoto wa Mportugal anaenda, Mwarabu. So na kazi ni hivyo hivyo.
Na kazi hivyo hivyo.
Inabidi mtoto wako aende iko proper, iko msafi kama mtoto wa jirani yake. So inabidi ile pesa inapotolewa kwa serikali ni pesa ambayo wazazi huku wananunuliwa watoto mahitaji ya shule, chakula kisikosekane, viatu, vitu vizuri vizuri, lakini maisha bado ni mazuri. Kipekee nasema maisha ni mazuri cause sijaona mtu hapa ambaye anatembea na miguu. Kila mtu hapa, kila immigrant ana gari ya kutembelea. Either ukuwa hujakuwa na Na drive license. Lakini ukiwa uko na drive license, kila immigrant, kila mtu anaishi hapa na gari, ana kazi na maisha yanaenda vizuri.
Naam, watazamaji wapenzi, ni washukuru kwa kutufuatilia kwa karibu au kuweza kuwa nasi kutokana na haya mazungumzo tuliyofanya. Jina langu naitwa Nionzima Omari, maarufu Papa Fololo, na utofauti ambao tumeugundua katika mazungumzo yetu hapa, tumegundua kwamba katika nchi hizi ambazo ni za maendeleo na waraia wao wanaishi vizuri. Kwa hiyo ni wito katika viongozi wetu wa bara la Afrika kuweza kuhimiliza maendeleo ya si tu ya barabara na ujenzi, bali kwa raia pia wapate kula neema ya nchi yao kama gisi tunavyopata neema na sisi katika nchi hizi ambazo tumechukuliwa kuishi huku. Nikushukuru Bwana Justin, nikutakie kila la heri, karibu tena katika kipindi hiki.
Asante sana bwana mtangazaji.
Nikushukuru pia Bwana Thomas katika kipindi hapa na pale.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Kwa irini, bye bye, chao, mlikuwa nami kwa mara nyingine, bye bye.
Asante.